Tukiendelea kupeana update mbalimbali zinazoendelea nchini Ukraine kati ya vita kati ya Urusi dhidi ya Ukraine, ni kwamba hapa nataka nikuonyeshe ni namna gani mapokezi au mapokeo ya mataifa mbalimbali kutoka katika bara la Afrika yalivyopokea vita ya Ukraine dhidi ya Russia. Takribani nchi 17 za Afrika hazikupiga kura katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kushutumu uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine. Ni kwamba mataifa haya yameridhia na yamekubaliana na tukio au kitendo cha Urusi kuivamia taifa la Ukraine. Walijumuisha Afrika Kusini, Algeria, Uganda, Burundi, Senegali, Sudani Kusini, Mali na Msumbiji. Nyinginezo zilikuwa ni Sudani, Namibia, Angola, Zimbabwe, Equatorial Guinea, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Madagascar na DRC. Eritrea ndiyo nchi pekee ya Afrika iliyopiga kura kupinga azimio hilo. Uganda ilisema ilijiepusha na kura za kuunga mkono kutopendelea upande wowote kama mwenyekiti anayekuja wa vuguvugu la zisizofungamana na siasa. NAM ni kongamano linaloundwa na nchi 120 zinazoendelea ili kudai uhuru wao kutoka kwa madai yanayoshindana ya mataifa makubwa. Katika ujumbe wa Twitter, mwakilishi wa kudumu wa Uganda katika Umoja wa Mataifa, Adonia Ayebare, alisema nchi hiyo itaendelea kuwa na jukumu la kujenga katika kudumisha amani, usalama kikanda na kimataifa. Hizo ni baadhi ya nchi zilizopiga kura, huku nchi 17 zikikataa kupiga kura kushutumu uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine. Katika taarifa nyingine, maendeleo kidogo yamefanywa katika siku tatu zilizopita na msafara mrefu wa vikosi vya Urusi vinavyokaribia Kiev kulingana na tathmini ya kijasusi ya jeshi la Uingereza. Sehemu kuu ya kijeshi ambayo inakaribia mji mkuu kutoka kaskazini mwake imebakia na zaidi ya kilomita 30 kutoka katikati mwa jiji, ikiwa imecheleweshwa na upinzani mkali wa Ukraine, kuharibika kwa magari na msongamano wa magari, lakini pia ikidaiwa mengine mafuta na vitu vingine kuisha. Taarifa ya Wizara ya Ulinzi pia inaongeza kuwa mji wa Kharkiv, Chernihiv na Mariupol bado iko chini ya udhibiti wa Ukraine. Kuhusu takwimu za majeruhi wa Urusi, Uingereza inatabiri kwamba idadi halisi ni juu zaidi kuliko 194 ya waliouawa na 1993 waliojeruhiwa waliotangazwa hadi sasa na Moscow. Hizo ni baadhi ya update ambazo zinaendelea kutoka katika nchi ya Ukraine na huku zikihusisha mapigano yanayoendelea kati ya Ukraine dhidi ya Russia. Ni Elmando kutoka Bongo5, endelea kuwa nasi kwa ajili ya kupata update mbalimbali zinazoendelea ndani na nje ya Tanzania, lakini hasa hasa zikihusu vita vinavyoendelea vya Ukraine. Katika taarifa nyingine ambayo inatoka katika nchi ya Msumbiji ni kwamba rais wa Msumbiji amewafukuza kazi mawaziri sita. Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi amewafuta kazi mawaziri sita akiwemo waziri wa fedha. Tangazo hilo lilitolewa katika taarifa ambayo haikutoa sababu zozote za kufukuzwa kazi kwa mawaziri hao wala kutoa dalili ya lini nafasi hizo zitapewa watu wengine. Haya ni mabadiliko ya pili makubwa ya baraza la mawaziri katika miezi ya hivi karibuni. Wengine waliofutwa kazi ni pamoja na waziri wa rasilimali za madini na nishati, bahari, maji na uvuvi na kazi za umma, nyumba na rasilimali za maji. Wachunguzi wa masuala ya kisiasa nchini humo walisema hawakushangazwa na kufukuzwa kazi kwa watumishi hao. Mnamo Novemba, Rais Nyusi aliwaachisha kazi waziri wa ulinzi na waziri wa mambo ya ndani na kuweka mawaziri wengine. Hili limekuwa kama jambo la kawaida nchini Msumbiji, rais kuwaengua na kuwatoa baadhi ya mawaziri huku wakiteua mawaziri wengine. Swala ambalo watu wengi au wachambuzi wa kisiasa wanalizungumzia kwa kina ni kwamba sababu za rais huyo wa Msumbiji kuondoa madarakani kwa siku moja zaidi ya watatu, wanne, watano. Hilo ndo jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakilizungumzia sana.